Unadharaulisha ukoo. Eh? Ukoo unaonekana mwanaume wewe peke yako ndo mjinga. Mkeo anafanya uhayawani uliopitiliza vitu vya ajabu, alafu na wewe tena unakaa unafurahia furahia.
Sasa kama mjomba, sikia mjomba. Kama huna ushauri wa kunipa bwana, bora uniambie tu bwana. Kwa sababu gani? Mimi nimekuita wewe mjomba, mimi yule mwanamke nampenda sana. Na nimemwambia kwanza mjomba anakuja leo, usiondoke. Lakini cha ajabu yeye nashangaa nimeamka nimekuta kaondoka na hajaniaga. Cha msingi iko hivi, nitatengeneza mchezo mmoja, nitamfungia ndani. Alafu nikukimbilie wewe ili uje tumbananishe, umweke kati pale umshambulie ili abadilike yule mwanamke mjomba. Ndio hoja yangu mimi ilivyo hapo.
Hapana, hapana, simtaki. Bwana, simtaki. Simtaki mkeo. Unielewe, simtaki mke wako. Yaani leo nimekuja nimeongea kikawaida kawaida. Siku nitakayorudi hapa utakuja kuniona mimi chizi naondoka.
Mimi ndo maana nasema mama angekuwepo hai tu mimi.
Yaani kwanza mamako toka kafa napata shida. Nikikutana na babako barabarani ananinywea kasusu. Sijakaa sawa nakuta kenda dukani kenda kuchukua mafuta ya nazi. Nikamuuliza shemeji, vipi mbona unajiandaa? Akasema, oh bwana shemeji, samahani nikikuona wewe unanichanganya, umefanana na marehemu mke wangu. Wewe mambo yenu ya kunifananisha na marehemu nitakuja kuumiza mtu.
Mjomba, unakuja unaniandama na maneno, yani kama nina msumari kwenye moyo wangu, wewe unashindilia zaidi ule msumari unichome zaidi. Kwa sababu nimekuita ili unifariji, lakini shangaa unifariji unaongea tu vitu vyako. Ah.
Ah, twende taratibu mzee. Eh bwana, oya. Mimi naweza kukufariji. Ah, twende nikakufariji. Eh?
Kwa mjomba unanitukana mimi.
Wewe unataka nikufariji, niko tayari, twende nikakufariji mzee, mambo yasiwe mengi, tusizunguruke zunguruke wakaja kukufariji watu wengine. Mimi niko tayari na kufariji na unatulia baridi barafu na unanyooka. Yaani siku nikikurudia hapa, naondoka zangu kwetu.
Sasa unaenda wapi? Mjomba, sikiza bwana. Kama unaona huwezi kunishauri chochote, mimi naomba tu uniache na maisha yangu, niache niteseke, wewe ondoka tu.
Ah, unanifukuza eh? Unanifukuza katika nyumba yako. Sasa nasemaje? Sitakuja kukanyaga tena hapa katika hii nyumba. Si ushanifukuza? Alafu mimi nawe tusiju nitakupa moja tu.
Ah.
Ng'ombe wewe.
Basi.
Nini bwana? Hebu toa mkono huko. Hivi una shida gani wewe? Si ungelala chumbani?
Mimi nilikuwa nimelala kule chumbani, sasa nimeamka sijakukuta pale kitandani. Kumbe umelala kwenye kochi. Mbona umelala kwenye kochi sasa? Mke wangu.
Mimi najisikia kulala hapo, wewe kalale chumbani. Mbona unakuwa msumbufu?
Sikiliza mke wangu.
Niache. Kwani mpaka unishike siuongee na kusikia?
Mke wangu. Kila siku najiuliza kwa nini unabadilika sana kiasi hicho. Bado nawaza ziko wapi ahadi zako ambazo umeniahidi. Mke wangu, mimi ni mmeo unajua. Alafu ni muda mrefu sana sijakuwa pamoja na wewe. Naomba uje unipe haki yangu basi kama mmeo. Unajua mimi nimeoa ili niweze kujizuia na machafu. Lakini mbona sasa umekuwa mtu ambaye unashindwa kunipa haki yangu na kama miezi mitatu hivi sijui chochote mimi jamani.
Sikia Mwaluvanda, mapenzi ni hisia. Mimi sasa hivi sijisikii. Ngoja mimi siku nikiwa na hisia, nitakuja tutalala wote chumbani. Niache mimi nipumzike hapa.
Bora mke wangu. Mbona unanipa adhabu kubwa sana kwenye maisha yangu, kitu ambacho sikutarajia. Nilijua kwamba nitapata furaha mimi ninapokuwa na wewe.
Nakupenda Olanda, please. Nakuomba basi, nakuomba uje ulale chumbani. Eh? Twende mke wangu, twende.
Hebu nipe nafasi basi. Naamini binadamu na hisia pia. Kwa sasa hivi siko sawa. Mbona kwa king'ang'anizi kiasi hicho?
Na mke wangu, basi twende kanisani basi ukaombewe, maana naona kama vile kuna kitu kile ambacho kinavunja mahusiano yetu. Twende basi hata nikakuombee.
Sikia mume wangu, labda uende ukaniombee. Lakini mimi sina shida yoyote. Wewe nenda kalale chumbani acha nipumzike. Nikijisikia vizuri nitakuja, nitakupa haki yako. Kwa sasa naomba uniache, sawa?
Yeah.
Nenda kalale basi.
Ah, no, no, no. Acha tu, acha talala hapa. Acha nilale tu hapa. Wewe lala tu, mimi nitalala tu hapa hapa chini.
Hebu acha kelele basi.
Unanionea sana mke wangu, unanionea sana mke wangu. Mimi hata sijui kosa yangu ni gani, lakini unanitesa sana hata si.
Hebu nyamaza basi, mbona unapiga makelele?
Yeah. Okay, sawa sawa. Sawa, nimenyamaza.
Olanda. Ah. Samahani shemeji, habari yako?
Salama.
Unajua ni toka kule nakuita shemeji shemeji, Olanda Olanda, hata unisikii kabisa. Nikaona nikukimbilia, lakini nashukuru Mungu umenisikia. Mara nyingi huwa nikija nyumbani sikukuti, yani mara kadhaa nikija nakutana na ndugu yangu, lakini mimi na yeye hatujafanikiwa kuonana. Lakini baada ya kukuona nikaona kabisa huu mguu wangu utakuwa ni mzuri kwako. Kuna mazungumzo nilikuwa naomba kuzungumza na wewe.
Zungumza na kusikiliza.
Sawa. Nilikutana na ndugu yangu Mwaluvanda na alinielezea kuhusiana na maisha yenu nyinyi jinsi mnavyoishi ndani. Lakini kuna utofauti mkubwa ambao sasa hivi umetokea, hususan ndoa yenu kwamba imebadilika. Na tatizo kubwa anaona kwamba wewe lipo kwako wewe, anashindwa kukuelewa kwa sababu ni mwanamke ambaye umebadilika, ni mwanamke ambaye ulikuwa ukirudi nyumbani unamwandalia maji, unamuao. Yaani kuna maisha ambayo nyinyi mlikuwa mnaishi katika hali ya furaha, hata kwenye kupika pia mlikuwa mnashirikiana. Lakini hayo yote sasa hivi hakuna, ukirudi nyumbani hata salamu hakuna, unamjibu kwa dharau. Lakini baada ya kuzungumza naye nikamwambia, ndugu yangu, usiwe na fikra tofauti. Kama umeshindwa kuzungumza na shemeji, mimi nitakutana naye na nitazungumza naye. Kama kuna tofauti atakufuata, atakueleza. Kwa hiyo shemeji yangu, ombi langu kubwa, mimi nilikuwa naomba ukae na ndugu yangu ambaye ni mume wako wewe. Kaa naye, kama kuna jambo ambalo wewe amekukosea, basi jaribu kumwambia, mume wangu kuna kitu moja mbili tatu umekosea, lakini kuliko hivi unaingia ndani umebadilika, anasema hata kufikia hatua hata kumpikia chakula hakuna, yani yeye ndo anakaa jikoni, ili kwamba mwanzo nyinyi mlikuwa mnaishi maisha mazuri sana. Yaani maisha ambayo mlikuwa mnasaidiana kila kitu. Ni hilo tu ombi langu shemeji yangu.
Hivi una akili sawa sawa? Mimi nimekuona mwanaume nikajua bonge la mwanaume wa maana na midevu yako. Kumbe una maana yoyote. Siombe kitu kimoja. Mimi naomba nikupe dada tupige ombea vizuri. Naona ombea unauweza sana. Maana mwanaume unaongea lelelele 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 lelelele. Yanakuhusu nini mambo yangu mimi wewe? Ndoa yangu mimi inakuhusu nini? Wewe mwenyewe hapo ulipo hujaoa. Unamshauri nini mume wangu wewe? Au mimi utanishauri kitu gani? Hapo ulipo unanuka jasho, yani huna mbele huna nyuma. Au njaa inakusumbua?
Sio hivyo shemeji. Unazungumza, mbona sijazungumza kitu kibaya? Inafikia tu mpaka unazungumza maneno kama hayo au kipi ambacho mimi nimekikosea? Lakini
Umezungumza kibaya. Wewe ni mtoto wa kiume. Mambo yangu yanakuhusu nini? Acha mambo ya kike wewe. Mimi naona njaa tu inakusumbua, acha nikupe hela ukale. Shika hiyo itakusaidia.
sasa mimi nanuka nini hapa? Mwanamke kumbe anasarau sana. Haya alikuwa anazungumza Mwaluvanda na haya ambayo mimi leo nimekutana nayo. Ndugu yangu kazi anayo. Yaani ni bora ukakosea kujenga lakini sio kuoa. Mwanamke.
Anaweza kukubadilisha kwa siku moja tu.
Wewe. Oranda. Mbona unalia sasa? Eh?
Nilipokuwa narudi nimekutana na Kilangaso njiani, mume wangu.
Okay.
Kilangaso amenizalilisha mimi sana.
Hem, nyamaza basi kwanza. Hem, nyamaza, nyamaza kwanza. Bado sijakuelewa kwa sababu ni kama unaoneka njia panda. Yaani amekufanyaje Kilangaso huyu ambaye namjua mimi au Kilangaso mwingine?
Huyu unamjua rafiki yako. Mume wangu Kilangaso kunitongoza mimi kweli? Eh?
Unasemaje?
Kilangaso rafiki yako kunitongoza mimi kweli? Mbona anachukulia mimi kama malaya, eh? Alafu unasema rafiki yako.
Hivi mimi nachoka sasa jamani, nini? Nimekosea nini na watu mimi? Kwa mapenzi yangu yote rafiki. Anawezaje Kilangaso ananivunjia heshima hivi?
Ndio huyo rafiki yako huyo.
Sikia.
Mimi nakupenda mume wangu, lakini yule sio rafiki mzuri. Mimi sitaki kumwona nyumbani kwangu mimi.
Pole mke wangu. Pole sana. Na naomba unisamehe mimi mmeo kwa sababu bila mimi kuwa rafiki yangu yule sidhani kama ungepata maumivu hayo unayopata. Kwa nisamehe sana, niko chini ya miguu yako, okay?
Ndio.
Nisamehe sana. Pole sana, umesikia?
Mume wangu mimi hujanikosea, yule tu ndo amenikosea.
Okay. Basi. Umenielewa? Twende ndani.
Ndio nimekuelewa.
Twende ndani, sawa? Umesikia? Okay.
Sawa.
Basi, acha basi, acha. Sawa. Umesikia? Wewe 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 wewe, ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo. Unaenda wapi?
Mwaluvanda.
Ehe, umeenda nani?
Umekutana na nini ndugu yangu eh? Mbona unazungumza vitu ambavyo sikuelewi?
Usitaki kujua mzee, unaenda wapi? Wapi unaenda? Umesahau nini nyumbani kwangu? Unaenda wapi?
Hemu acha masiala.
Wewe usipige hatua hiyo. Wewe. Haya, unafuata nini huku kwangu?
Ina maana unataka kuniambia kwamba uko serious au ni masiala tunaletea ndugu yangu?
Na mimi nakuuliza uko serious? Mimi sipo, niko hapa nyumbani kwangu. Unafuata nini hapa kwangu?
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuonana na wewe. Sasa unazungumza vitu gani?
Unanena mimi eh. Unanena mimi eh. Unanena mimi, unanena mke wangu. Kwa ulijua mimi sipo nyumbani au sio? Ulijua mimi sipo nyumbani kwamba umchukua Ulanda? Tunakuuliza wewe.
Acha masiara rafiki yangu. Eh? Ina maana wewe hujui mimi mangapi tumezungumza mimi na wewe mpaka nafika hapa nyumbani.
Kilangaso, mimi sio mtoto mdogo sawa? Yaani wewe kosa langu nini mimi? Nini kosa langu mimi kukutuma kazi? Kukutuma kazi kwamba uende kwa Ulanda ukanichunguzie mke wangu hivi na hivi, kwa umeona kwamba unipindue meza, yani umemchukua yani. Sasa umemchukua wewe.
Mbona unazunguka zunguka? Sikuelewi maana yako kubwa ni nini?
Kosa lako eh? Sikutaki nyumbani kwangu. Na urafiki nimepingulia. Na nakwambia hivi, katongozwa wanawake wengine sio mke wangu.
Kwa kosa gani? Sasa naona Mwaluvanda unapofika sasa ni pengine. Sasa naanza kuamini kwamba yani na kuona kabisa wewe ni kama ni mbwa wa mikoa na mikoa, sio kwa na jamii kata wala vitongoji.
Mimi mbwa sio eh? Mimi mbwa.
Ndio, kwa sababu unakosa fadhila wala shukrani. Kwa nini?
Wewe. Nimesema hivi, mke wangu kama ulitumwa unigombanishe naye ndio nitende kupendana naye. Nampenda Uranda, nampenda Uranda, nampenda Uranda. Cha msingi ni hivi. Sikia. Bwana mwanangu wewe, hebu ondoka. Kwanza ondoka kwanza. Sijasahau jana tu. Hebu ondoka kwanza.
Fine, sawa.
Nyumba yangu sio ya kwako.
Nyumba ni ya kwako, kila kitu ni cha kwako, familia ni ya kwako, lakini sikiliza Mwaluvanda, nikwambie kitu kimoja.
Sasa shida nini?
Mimi ni rafiki yako na unajua fika kabisa mimi umeniagiza nifanye kitu gani kwa mke wako. Umeniagiza niende nimfuatilie mke wako kwa sababu unaona kabisa hapa atakuwa kuna mwanaume mwingine anatembea naye huko nje. Lakini leo unakuja kuzungumza maneno ambayo mimi nashindwa kuelewa.
Na Ndio.
Naanza vipi mimi kumtongoza mkeo?
Mimi rafiki yako. Mimi rafiki yako wewe.
Ni zaidi ya ndugu.
Mimi ndugu yako wewe. Mimi nawe. Baba namjua mimi ni babako. Namjua mimi? Eh? Mimi sio ndugu yako. Ungekuwa ndugu yangu wewe usingekuja kumchukua mke wangu na kumtongoza mke wangu. Wewe Kilangaso. Naomba ondoka. Naomba ondoka. Kilangaso, naomba ondoka mwanangu. Ondoka. Ondoka mwanangu, nakupasua mimi.
Ankali. Ah, upo ndani eh?
Na Ngaso Munyama.
Naona umejifungia ndani.
Mkata umeme. Mzee wa kimya kimya. Tuingie ndani basi.
Hapa tunaweza tukazungumza. Unajua sisi vijana ukitukaribisha nyumbani unasema bwana amekuja kufuata chakula. Kwa hiyo hapa tunaweza tukazungumza kwa sababu kuna hewa nzuri sana.
Hali ngumu. Mi ndani kwangu sebreni hapo kuna chaji za kuchajia simu. Tusijeweka kitu chochote. Mgeni ukija unachezea chaji upate juisi wala soda, unachaji simu unatulia.
Sasa ankali, mimi nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe, na hususan katika hali ya ushauri tu. Kwa sababu wanasema kwamba mara nyingi kijana unapokuwa na matatizo ukiwafuata wakubwa wenye heshima kama wewe, unaweza ukanishauri kitu kizuri tukajua nini ambacho tunaweza tukafikia hatua ya kufanya. Mimi bwana nina utofauti kidogo na Mwaluvanda.
Sitaki habari za Mwaluvanda katika nyumba yangu. Sitaki habari za Mwaluvanda. Sitaki hata kuzisikia.
Lakini ankali, mimi naomba tu ungenisikiza kidogo tu, nisikilize nini ambacho nahitaji kuzungumza kuhusiana na Mwaluvanda. Ni siku moja nyuma imepita nilikutana na mke wake Olanda. Na baada ya kukutana naye, kwa sababu Mwaluvanda na mke wake kidogo wana utofauti. Na lengo kubwa nilikuwa nataka kusuluhisha kuhusiana na ndoa yao. Nimejaribu kuongea na Olanda katika hali nzuri kabisa na maneno ambayo yana busara, lakini hakutaka kunisikiliza, kanijibu vibaya. Umeona? Mpaka sasa ikafikia hatua nikaona kama bado tunakoseana heshima. Lakini isitoshe baada ya hapo yaani ndugu yangu Mwaluvanda ndo kaja sasa. Yaani kaja kabadilika, akaanza kunipanikia, anazungumza maneno yenye kashfa ndani yake. Nashindwa kumuelewa Mwaluvanda nini tatizo, ananiambia kama mimi nimeanza sasa kuingia na utawala kwa sababu kanipa kazi ya kumfuatilia mkewe, lakini sasa nimefikia hatua naanza kumtukana mke wake. Nikaona basi sawa, haina shida. Kama mimi nimekosea, nikaona nifike kwako wewe niweze kukuomba ushauri, au kama wewe utaweza uzungumze naye kwa sababu wewe ni mtu mzima.
Yaani katika habari za utu uzima, mie kweli ni mtu mzima ila sina busara. Katika watu wazima ambao hawana busara, mie nipo. Yaani usitoke huko na jambo lako ukajua mie nitakusaidia. Mie na akili mbili tu hapa, kuvuka barabara na kula. Basi. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokisema mwanzo ndio hicho hicho. Sitaki habari za Mwaluvanda. Maanake ni nini? Mwaluvanda ni kichaa. Familia nzima mpaka vijijini huko tushamfanyia hadi matambiko. Tunamueleza kwamba Mwaluvanda, huyu mwanamke anakupotosha, huyu mwanamke hana maendeleo na wewe, mwanamke anafanya vitu vya ajabu, hastahiki kuishi naye. Mwaluvanda hanielewi. Ni mtoto gani ambaye unamkanya kitu hakuelewi? Mie kama ankali wake, lakini hanielewi. Mwaluvanda amezaliwa viungo vimekamilika. Manake mapenzi ya vile ni kwamba labda huyo mwanamke alijitolea kiungo cha mwili wake. Mfano labda Mwaluvanda angekuwa na matatizo ya moyo, tungesema yule mwanamke katoa moyo kampa Mwaluvanda. Au angekuwa na matatizo ya figo, yule mwanamke kuwa kajitolea katoa figo yake moja, kabaki na moja, figo nyingine kampa Mwaluvanda. Mwaluvanda hawezi kumwacha mwanamke, kampigania katika maisha yake. Haya, tufanye labda Mwaluvanda angekuwa na tatizo la jicho, kwamba ana jicho moja anatakiwa apewe jicho la pili. Tuseme yule mwanamke sasa kajitolea kampa Mwaluvanda jicho. Kapewa nini huyo Mwaluvanda? Mwanamke hajatoa moyo, hajatoa figo, hajampa jicho, kwamba labda kampa jicho kwa sababu ili Mwaluvanda aone, yeye awe chongo, kajitolea kwa ajili ya maisha ya Mwaluvanda. Kapewa nini na huyo mwanamke? Hataki kuelewa watu wote, marafiki, familia, ndugu, wazazi, tunaingilia kati.
Lakini ankali, yule ni mpwao na wewe ni mzazi. Sasa ukisema kwamba umwache Mwaluvanda jinsi alivyo na ndoa yake, utakuwa unakosea. Wewe ndio mzazi ambaye una nguvu ya kuweza kumsimamia Mwaluvanda.
Unanielewa unielewi? Unanielewa unielewi? Usitaki kunitibu wanyongo. Ninavyosema sitaki habari za Mwaluvanda, namaanisha hivi. I say, jamani, hakuna mawe hapa. Oya, sitaki habari za Mwaluvanda hapa. Mtakuja kuumiza mtu kweli.
Mtoto gani elewi? Mtoto unamuelewesha vizuri, huyo sio mwanamke, tafuta mwanamke mwingine uishi naye, mtoto hakuelewi. Sasa ni mtoto gani huyo? Kazaliwa na marehemu dadangu, ana viungo kamili, ana moyo, ana figo mbili zinafanya kazi, ana macho mawili. Maanake tungesema kwamba Mwaluvanda kazaliwa chongo, yule mwanamke labda kampa jicho, tungesema ina maana.